ASOV TV popote mlipo, tunawasalimu sana wapenzi wa ASOV RDCongo, wapenzi wa ASOV Apostocol, bila kukusahau President Mama Jeanne Masimango. Leo tumetembelea Cibitoke, niko na kina mama ambao wanajishughulisha na kazi tofauti. Niko na mama ambaye yuko mu association, atatuambia ni association gani. Niko na mama ambaye kila mmoja hapa na kazi yake fulani ambayo anaifanya. Kwa kila mmoja tunaenda tuadisia kazi yake inaenda vipi na ni kwa nini anaamua kufanya kazi, wakati tunazoea wamama wengi wanapenda kukaa nyumbani bila kazi yoyote ya kujishughulisha nayo. Na wasalimu sana, habari zenu? Mama hapa ndio mama ambaye iko kwenye association, yeye mwenyewe atatuambia association yao inaitwa aje na kwenye association yao wanafanya nini.
Maana yake association yetu tuko mu association imwemo na wanaume na vajene na ba équipe ya sporo, lakini sie wanawake tunajioccuper sana hivi vya kutengeneza mavyakula tunatengeneza kama wanatoka saa hivi mu masporo, wanakuya wanafika wanapata chakula, wanatumia kasoda, tunatia kasoda, tunatia potage ya nani ya mbuzi, tunatia potage na nani ya ng'ombe na vichwa.
Association yenu inaitwa aje?
Association yetu inaitwa, lakini mimi niko nasema kungambo ya banamuke, jusi ya banamuke tulienda ni kikundi tunafata association ya banaume tukajiunga nabo FC Cibitoke.
Okay. Wapenzi wa ASOV TV, natumai mmemsikia huyu mama anatuambia association yao wanafanya nini, na ametuambia kwamba association yao sio kina mama peke yao, wako kina mama na wako kina baba, wako vijana, watu wazima, yani kila mtu ambaye anaweza kutamani kuingia kwenye association yao anaweza kaingia, kwa sababu wanamkaribisha kila mtu. Na amesikia kwamba wanajishughulisha na vitu tofauti, wanafanya hizi restaurant ndogo ndogo, wanapika chakula, wanauza soda, wanauza pombe, wanauza yani wanafanya gisi yote ili mradi tu wana kitu fulani ambacho wanajishughulisha nacho. Kwa hiyo wao ni watu ambao wakazi, wanafanya kazi, wanapingana sana na umaskini. Kila mtu hataki kuwa maskini, kila mtu anapenda kuwa tajiri, na hatuwezi kuwa matajiri tusipofanya kazi. Hapa mbele yangu tena kuna mama mwingine naye anaweza katuambia anafanya nini, kwa sababu tumeona naye pia anajishughulisha na kazi ndogo ndogo.
Mie ni mtu mwenye najichuruziaga tanitu mihindi, natia hapo kubarabara, watu wanapita wanarogota rogota, nitafute chenye nani niangalie kama naweza nikamaliza hata siku ngapi, juu naona maisha yenye niko nayo kabisa ni maisha inanishinda gisi nitaishi, naishi tu hivyo hivyo tu. Nikifanikiwa na hiyo 200 nashukuru, kunakucha, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Aso
Be on the mix.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo. Tuamke.
Wapenzi wa ASOV TV popote mlipo, kama kawaida nikizani kina mama mko mnawasikia, mnawafuata wanavyoongea, kila mtu anaji explain anafanya nini na kwenye maisha yake kazi zake zinaenda vipi, kama mlivyowasikia kina mama hapa. Kwenye mkono wangu wa kushoto kuna kina mama wengine, natumai mnawaona na nadhani mpo tayari kuwasikiliza wanaongea nini na wanajishughulisha na shughuli gani.
Mimi nachuruza karanga, mahembe na mihindi, magharibi nachoma mihindi, natereka na avoka asababu niko na watoto wawili kwa kusema wapate chakula watakula. Lakini niko na mtaji wa kidogo, naomba kama wataweza kunisaidia mtaji nichuruze tuvitu twa mingi. Asante na
Unaweza kutuambia hapa fungo unauza bei gani? Yaani moja ngapi ngapi ngapi?
hapa fungo moja ni 1000.
Fungo moja ni 1000. Na pesa ambayo umetumia kwa ajili ya kurangua?
Nilirangulisha 5,000,
5,000. Na ukichukua kwa 5,000 alafu ukatereka kwa 1,000, wewe unaona faida inakuwa iko nyingi au inakuwa kawaida?
ndatoa kwa 2,000.
Faida 2,000. Naona kuko na mbambula, unachoma na kuchoma au unauza tu hivi?
Natereka na nachoma.
Unatereka. Na unaweza ukatuambia mtaji wako ni wa kiasi cha pesa ngapi? Ukitizama kuna akina mama wengi ambao wanakaa nyumbani hawataki kufanya kazi, na kuna akina mama ambao wanakuambia kuna kazi fulani mimi siwezi kuzifanya. Lakini ukiona kina mama kama nyie ambao mnakubali kufanya kazi ndogo ndogo ili mradi tu muingize kitu chochote, wewe unaweza ukatuambia mtaji wako ni wa pesa ngapi, na ukatuambia unaweza kuwashauri nini au kina mama wengine ambao wanakaa nyumbani bila kutaka kufanya kazi zozote?
Abo bakina mama wanaikala nyumbani wanaweza kushimama wakachuruza juu hii masiku kuikala nyumbani ni makosa. Miye naomba kama mtaji ta 200,000 ndaweza nikachuruza vitu vya kuonekana.
Asante. ASOV hawa ni wamama wa association. Natumai mnaona kuna kina mama na kuna kina dada. Najua wengi mnajiuliza vipi kina dada ambao wameamua kujishughulisha vitu vya association, wakati tunazoea kina dada wengi wanakuwa ni wauza sura. Kina dada wengi wanakuwa kazi zao ni kuvaa, kupendeza, kutoka, kutembea, lakini wao wanajituma kwamba ni vizuri wajiunge na watu wazima ili mradi waweze kujua maisha ya baadaye yanaenda vipi. Kama vipi, huyu ndio president wa association ya kwao, atatuambia association yao inafanya vitu vingi, kwa sababu nisikia inafanya vitu vingi sana. Kuna wafugaji, kuna wapishi, kuna nini. Yani hao ndio wataweza kutuambia association yao inafanya nini. Kwa hiyo tuwasikilize, tusichukue nafasi ya kuwaongelea wakati pekee yao wanaweza kuongea. Karibu sana.
Mbo mimi kama president wa hii association ya wakaaji wa Cibitoke, na iko tu wakaaji wa Cibitoke juu kuna wengi wako mwa hii association wanatoka mu zone mbalimbali, ila ni association tu moja. Mimi kama president wa association ninajua kama ASOV haiko hapa tu Bujumbura, ASOV iko Kongo ya RDC. Mbo na mi najua gisi ASOV iko RDC iko na maoccupation mengi sana, na mi nilikuwa napendelea gisi iko na maoccupation mingi kule Kongo, na hivi isha kuwa hapa Bujumbura. Mimi napenda ikuwe na maoccupation zenye iko nazo Kongo na hapa vile vile zikuwe juu najua hii association yetu tunashughulika na vitu mbalimbali. Mbo hii association yetu tuna wapishi, tunafaa vya ufugo, kushona na kadhalika. Sasa nilikuwa napendelea zile occupation ziko kule Kongo wazilete hapa, tujue gisi na sisi mutatuintegre tena.
Okay. Na ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe mpaka ujisikie kuingia kwenye association au kufonde hiyo association yenu? Na kitu gani ambacho kimekutuma uwe mfanyakazi? Kwa sababu wanawake wengi wanapenda kukaa nyumbani.
Bo mimi kwanza kwa kusema nifungue hii association, bo ilikuwa juu ya hii mafujo ilipitikanaga, ilikuwa juu ya muungano. Juu sisi hapa tulikuwa hii zone yetu ya Cibitoke, mbo ili nani maandamano. Sasa ikabidi hatukukuwa tunaingia fasi za Makamenge kwenye kwa maandamano. Sasa tukaona aje juu tuwasiliane na wenzetu na wandugu zetu, inafaa tuunge hii association, tukue tunafaa makazi mbalimbali, wa Cibitoke ajisikie uhuru kuingia Kamenge, wa Kamenge aingie Kinama hivyo. Ikabidi nipate ile mawazo ya kuunda association, juu mwa ile association ndio tutakutanana. Na kingine tulisaidia watu, ilikuwa juu ya msaada, watu wakipata mabilio, wakipata mashida mbalimbali, sisi kama association tunakotize hela ndogo ndogo, tunaenda tunasaidiana.
Ukitizama ASOV ni association kubwa na mwe pia ni association. Mwe kama association ASOV naweza kuiomba nini?
Sisi kama association tunaomba association ASOV ije kwanza kututembelea, ione mahali tunaishi, Ijue kusiege yetu ni wapi, juu tusiongei tu na hawajatuona. Kitu kingine nilikuwa naomba juu kuko wakina mama wenye wako chini hawana mtaji. Sasa nilikuwa naomba kama wanaweza kutupatia pesa, tunagabulia kila mtu, tunaangalia gisi kila mtu atajidebrie. Ingine gisi nilisema inaweza tupatia hata mavifaa vya nini, tunaangalia gisi tunaweza shona, tunaweza fanya nini makazi mbalimbali vile. Na vifugo vyetu kwa sababu vinahitaji chakula, vinahitaji vitu tu vya mingi. Gisi tungali tunaanza, tungali na empa mbo tunaweza penda watusaidie juu hatutajilimite tu kubile vifugo, ni kazi za mingi zenye tutaweza penda tufanye, lakini uchumi njo hatuna.
Mwe kama kina mama ambao mnajishughulisha na hizo kazi ndogo ndogo, kuna wengine kina mama labda wakitaka kuja kwenye association yenu wanaweza wakafanya nini, na kuja kwa association yenu inaomba nini?
Mbo kuja kwa association yetu inaomba ni adhesion, na ile adhesion tunakuwa tunafaa ma cotisation par mois na par semaine. Juu tulikuwa tuisha fungula ka konte, kila mwisho wa mwezi tunatoshaga 2000 2000. Na juu ya vile vifugo vyetu par semaine tunatoshaga 1000 francs 1000 francs juu ya kubikulisha. Tunaviuziaga machakula na kuko machakula zingine na kulipa mtumishi, tunalipa kiwanja kwenye tunapangia vile vifugo vyetu. Tulikuwa tunaomba watusaidie tuangalie gisi ya kuendelea na hatutaishia tu vile vifugo, ni kazi mingi tutafanya.
Ukitizama association yenu mwanzo na sasa, kuna mabadiliko kweli?
Ndio kuna mabadiliko kabisa. Juu mwa ile association tuko plus ya 50 na tuna wengine akina baba wanakuwa wanatusaidia.
Asante sana wapenzi watazamaji, lakini kuna mama mwingine hapa ambaye iko na mawili matatu ambaye anaweza kutufikishia, kumbe na yeye tumsikilize.
Bo, na mimi niko mu association, ila hata niko mu association napigaga binono, napiga vichwa vya mbuzi, nachuuza pombe. Ndio hata nachuuza, lakini na mtaji ni mdogo, sio mwingi sana. Naweza kushukuru na mimi waniinue kadogo niendelee.
ASOV naweza kuambia nini?
Bo, naweza kuambia waje watutembelee, waone gisi tunatumika, waone vile tunafanya, watuchunguze, watusaidie na nusu za pesa kusudi tuendelee mbele.
Hii kuhusu usawa ndani ya nyumba, egalite, kuhusu mama na baba kuwa sawa sawa ndani ya nyumba, wewe kama wewe unaichukuliaje?
Bo, ndani ya nyumba naichukulia mo, mimi natafuta na bwana natafuta kusudi tukomalishe watoto ndani ya nyumba.
Okay. Kama wewe ungekuwa baba, ungekubali kweli mke wako afanye kazi?
Ndio.
Na kwa nini ungemkubalia mke wako afanye kazi?
Afa juu ni tuko tunatafuta maisha, haiko kuikaa.
Au wanawake ambao sasa hawataki kufanya kazi, wewe unawashauri nini?
Na watafute watumike kama wengine wanamke. Hii masiku haiko mwanamke kuikaa, ni mwanamke kutafuta.
Na hao kina baba ambao wanakataza wake zao kufanya kazi,
Basi waongee na wake zao vizuri na wapatie mtaji watumike.
unadhani ni kwa nini kina baba wanakataza wake zao kufanya kazi?
Sijui.
Mfano wewe siku moja nakwambia sitaki ufanye kazi, unadhani itakuwa ni kwa nini?
Siwezi kumuitikia juu njo maisha niko natafuta ya watoto.
Asante sana. Na wewe dada hapo umeolewa au bado uko single?
Mimi niko single ila nina mtoto mmoja.
Okay. Dada hapa yuko single na ana mtoto mmoja lakini anafanya kazi. Hivi ukipata mwanaume anakuambia hataki tena hii mambo ya association na hataki ufanye kazi, utafanya nini?
Siwezi kumkubalia juu mimi niko mu association. Nawaza niliwaambia kama nilifungua ile association sio juu ya kujisaidia mimi mwenyewe. Nilipenda niusaidie na wale wengine. Kuna watoto mayatima, kuna wengine wako na wazazi ila wazazi waishawatupa, hawajali, ila inafikaka kipindi wakija mu association Tunakuwaga tunawasaidia hata ku minerval. Kuna wakati tunapiga chakula tunaita watoto wanakula vya vile, na ndio kwa maana mimi hata nikipata mme siwezi kukubali aseme niache hii kazi ya association juu inanisaidia na inasaidia wandugu na marafiki.
Kama kawaida kipindi kinaendelea. Hawa ni wanawake ambao wanajiamini, wanawake kazi, eh? Yaani wanawake wanaojiamini ni wanawake ambao wanafanya kazi. Hao wanawake ambao wanakaa nyumbani wala hawajiamini. Wanawake ambao wanajiamini ni kama hawa. Ehe, dada na wewe naona ndio umeshaanza mambo. Nimesikia mnapika, wewe unapika nini?
Mimi hapa niko natengeneza supu, napigaga tu vinono twa mbuzi kila siku magharibi, njo napata wateja wamoja wamoja wanakuya kula. Hapa niko natengeneza tomate, vinono viko kumoto, asha nasubiri wakilia wakuje magharibi.
Na kwenye kutengeneza hivyo vinono vyako unatengenezaje? Maana umeshakata vitunguu, saizi unatengeneza tomate, unaweka mafuta, unafanya nini au unapikaje?
Hapana, siweki mafuta, hivi vinono viko pale kumoto vipeke vitatoa mafuta. Asha visha maliza kata hivi vitunguu ndatia mule na tomate, naweka nasha nafunika sosi na hivi, na wakilia wakija nawapatia wanaanza kula.
Na unauza aje? Yani kama mtu anakuja kununua unampa kwa bei gani?
Nampatia kamoja kwa 350, akiuza butatu nampa kwa 1000.
Ukitizama kutokana na mtaji wako faida ipo?
Hakuna faida ya mingi, ni franga 3000 juu ya kuona kuikala kunyumba hakuna nani, hakuna kazi yote kwa faa kunyumba umo tu kuje uko napiga piga tu hapo upate 3000 3000 juu ya kuuza sabuni ya watoto.
Umetuambia umeanza na mtaji wa 15,000 na saizi unafikia pesa ngapi?
Nianzaga na mtaji wa franga 10,000 hivi ndio nishafikisha franga 15,000.
Hongera sana. Ukisikia mtaji wako ni pesa ndogo sana, na kuna wanawake ambao unakuta labda yuko na pesa lakini anakuambia hawezi kufanya kazi kama hizi, kazi ndogo, na anakuambia anataka mtaji. Ukimuuliza mtaji wa pesa ngapi, anakuambia mpaka 500,000. Lakini wewe hongera sana, yani unajituma, na ndio maana nimesema niko na wanawake wa nguvu, yani wanawake wenye kujiamini. Na au wanawake ambao wanakaa nyumbani, wewe kama wewe unawashauri nini?
Mimi nitaanza washauria tu mtaji tu wowote, ukipata hata 5,000 ukianza kupiganisha, ukipiga potaje wala unaenda hata unachagua chagua hata mihindi unachuruza, itaenda na panda pala kuikala nyumbani.
Na umeolewa?
Mimi niko nyumbani lakini na watoto wawili.
Hivi mfano ukiolewa mwanaume wako anakuambia uache hii kazi, utafanya nini?
Siwezi kumkubalia, omoya atakuwa anaenda kutumika, mimi na wakia niko napiga piga hii mapotaje yangu hivyo hivyo.
Napenda sana mnaposema hamwezi kukubali kuacha kazi, kwa sababu wako wanawake wengi wanakaa nyumbani, lakini nashangaa leo nimekutana na wanawake ambao wanasema hawawezi kuacha kazi kwa sababu kazi ndio msingi wa maisha. Na kuhusu usawa wa mwanamke na mwanaume, wewe kama wewe ungekuwa umeolewa, ungeipenda au ungechukulia vipi? Yaani egalite, mwanamke na mume wake ndani kuwa sawa sawa. Mwanaume anafanya kazi na mwanamke anafanya kazi.
Mimi ndaweza kasema tu we mwanaume unapaswa itikia tu bibi yako ndani achuruze juu kuna wanamke wengine wa bwana akienda kazini akimwambia yeye akienda kuchuruza anafika naenda mambo yake yangine. Hiyo sio tabia nzuri, lakini kama bwana anajua unaikaa fasi unatumika, unachuruza, unakuja kama kawaida zake zenye alikwambia, hapo mwanaume hawezi katalia kuchuruza.
Unadhani wapo kweli wanawake ambao wanashindwa kufanya kazi, wanaume wao wakiwatuma kufanya kazi wanafanya mambo mengine?
Ndio.
Nadhani hao ndio watakuwa wanawafanya wanaume sasa wanawakatalia wake zao kufanya kazi.
Ndio. Ndio kile mwanaume anakatalia bibi yake asiende kuchuruza, jue hao ni wanaume na wanawatongozaga, wanajua huyu namtongoza lakini ni mke wa mtu, kesho na mimi wangu akienda kuchuruza hivi naye atatongozewa.
Toa ushauri sasa kwao kina mama ambao wamezao wamewapa nafasi ya kufanya kazi, kuliko kufanya kazi wanafanya mambo mengine.
Sasa wapatia ushauri, anaenda tafuta hiyo riziki yake, anashukuru Mungu kile kenye alipata, anarudi nyumbani mapema, asingoe kupita nje, aende kuonana wengine wa bwana, ikuwe tatizo mwake.
Mnaona vinono eh? Kwa hiyo karibu sana, karibu sana wanaosikia njaa wote. Mimi hapa natoka nimekula.
Sio sikuja hivi afu nitoke hivi. Kwa mimi natoka hapa nimekula. Wapenzi wa ASOV TV, hapa ndio mwisho wa kipindi chetu, lakini kabla ya kusema bye bye, acha niwaambie kwamba kazi zetu, vipindi vyetu unavipata Instagram, Facebook, Twitter. Ukiandika ASOV TV utaona kila kitu chetu, YouTube, Instagram, Facebook, ASOV. Kwa nafasi ni ya kwako peke yako, jipe na muda na kutizama kazi zetu. Lakini kabla ya kuaga, hapa nilikuwa na zawadi ya association, kumbe nisiendi bila kuwagawia.
Mawazo tunaweza, wanawake tunaweza, na ASOV tunaweza, kwa pamoja tunaweza. Oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh, wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele,
Kwa hiyo hii ni zawadi kwa ajili nyie ni association, tumependa tuwaletee hizi kama uniform. Mkitaka kwenda sehemu ambayo mnataka kujitambulisha mwe kama association, mwende mmefanana, mwende mmevaa vitu vya kufanana. Kwa hiyo ASOV TV tumejisikia leo kuleta hii kama zawadi. Kwa siku nyingine tena tutawatembelea na mambo mengine mazuri ni baadaye na mazuri ni mdogo mdogo, mazuri hayaji haraka. Asanteni sana, asanteni kwa muda wenu.
tusonge mbele.
Nafurahi sana na nashukuru sana leo nimefanya kipindi na kina mama ambao wanajiamini, kina mama wa nguvu.
Lakini mbele ya kuaga kipindi chetu, ningependa nitoe salamu kwa wapenzi wa ASOV TV popote mlipo. Ningependa kumsalimu Lisette Marie Mulibinge Ebale akiwa hapo Canada, Mami Ema Nana na watoto wakiwa hapo Holland, Da Celestine na La Blonde hapo Spagne, na wamama wote wa ASOV hapo Stockholm na ASOV RDCongo.
Kwa hiyo asanteni sana ASOV TV. Bye bye.
Bye.